Ndugu waandishi wa habari, leo hii nimewaita hapa kuja kuzungumzia uzinduzi wa Ruvuma Vijana Cup Season 2 2024 ambayo sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana tunasimamia mashindano haya na yaliasisiwa toka mwaka 2020 na viongozi ambao walipita awamu ile iliyopita, lakini na sisi tumekuja tumeendeleza. Tulianza mwaka jana, tulifanya kwa ukubwa wake. Mashindano haya yanajumuisha timu za mkoa mzima wa Ruvuma, kwa minaji timu kutoka Mbinga, Nyasa, Tunduru Namtumbo, Songea mjini na pia Songea DC. Na mpaka sasa maandalizi yanaendelea vizuri na uzinduzi wetu unatarajiwa kufanyika tarehe 20 siku ya Jumamosi katika uwanja wa shule ya msingi Sokoine pale Bombambili. Na sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana jukumu letu ni kufacilitate ili jambo liweze kufanikiwa. Na moja ya dhumuni la kufanya mashindano haya ni kuendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye pia amekuwa akiunga mkono sana kwenye michezo, amekuwa akiunga mkono kwenye timu ya taifa, amekuwa akiunga mkono kwenye vilabu vyetu vinavyowakilisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo na sisi kama Umoja wa Vijana tumetumia fursa hiyo kufanya mashindano haya, lakini pia tukiwa na dhumuni pia la kutoa elimu ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao unafanyika mwaka huu 2024, lakini pia kuelekea uchaguzi wa 2025. Lakini imani yetu kubwa kwamba mpira wa miguu ni ajira, lakini pia inatujengea afya hasa sisi vijana na sisi mkoa wetu wa Ruvuma mchezo wa mpira unapendwa sana. Lakini tumekosa tu bahati ya kuwa na timu ya ligi kuu, lakini huu ndio mwanzo ambao sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana tumeuanzisha kwa kuendelea kuyafanya mashindano haya, na haya mashindano yatafanyika kila mwaka mpaka itakapofika 2027. Na mwaka huu tumeongeza kidogo zawadi kwenye haya mashindano. Mwaka jana mshindi wa kwanza alikuwa anapata milioni 2, wa pili alikuwa anapata milioni na wa tatu alikuwa anapata 500,000. Lakini pia timu zinazoingia hatua ya 16 bora wao wanapata jezi. Kwa mwaka huu tumeboresha zawadi kwa mchezaji, mshindi wa kwanza apata milioni 3, mshindi wa pili atapata milioni 2 na mshindi wa tatu atapata milioni 1. Lakini pia timu zile zitakazoingia 16 bora zitapata jezi seti kila timu. Lakini tumeenda mbali zaidi, tutatoa zawadi kwa mchezaji bora wa mashindano, mfungaji bora wa mashindano, kipa bora wa mashindano. Lakini tukifika kwenye hatua ya robo finali tutakuwa na zawadi ya man of the match katika kila mechi. Atakuwa anapatiwa jezi full katika kila mechi kuanzia hatua ya robo finali mpaka finali. Lakini leo tukasema tuje tuwajulishe hilo na tuwaombe wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwa ujumla wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 20 kwenye uzinduzi huu wa Ruvuma Vijana Cup ambao utafanyika pale Bombambili. Na mimi naamini walivyotuunga mkono mwaka jana, mwaka huu watatuunga mkono kwa nafasi kubwa sana. Lakini pia kuhusu ishu ya mgeni rasmi atakayezindua mashindano hayo tutawajulisha hivi punde, kwa sababu ndo tumepeleka barua, tunasubiri majibu. Lakini naamini tutapata mgeni ambaye ataweza kuyafungua mashindano kutokana na uzito wake wa kimkoa. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tutawajulisha kwamba mgeni wetu ni nani. Tutaanza kutoa zile posters ambazo zitaonyesha kwamba nani atakuja kuzindua yale mashindano. Lakini pia niwaalike sana ndugu waandishi wa habari, tuweze kushirikiana kwa pamoja kuyatangaza mashindano haya. Tumekuwa tukishirikiana vizuri na Jogoo, tukishirikiana vizuri na Selous na redio zingine, tumeshirikiana nao vizuri katika mashindano haya. Kwa hiyo na mimi niwaombe waandishi, nyinyi ndio wenye nafasi kubwa ya kuweza kuyapaisha haya mashindano yakaweza kujulikana zaidi. Lakini sisi dhumuni letu ni kukuza vipaji na kuwaweka vijana karibu, na naamini wakipata muda wa kukaa kwenye michezo wataachana na yale mambo ya madawa ya kulevya, muda mwingi watakuwa wana participate kwenye michezo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niliwaita kwa ajili ya hilo na niwaombe sana sana mtusaidie kuisambaza taarifa hii ili tuweze kupata watu wengi watakaojitokeza kama ilivyo ada. Uwanja ule wanajitokeza watu wengi sana ili waweze kushuhudia burudani itakayo inapatikana pale. Tuna timu nzuri sana zimechukua fomu, naamini mashindano yatakuwa bora sana. Na pia nitumie fursa hii kuwatangazia kwamba siku ya kesho Tutakuwa na kikao pale na timu zote shiriki pale CCM mkoa. Tutafanyia kikao pale kwenye ukumbi wa pale CCM kuwajulisha na kuwakabidhi ratiba, lakini pia kuwapa kanuni za mashindano hayo ili waweze kuzijua kwamba ukifanya kitu fulani kuna adhabu fulani, ukishindwa kufika muda fulani kuna adhabu fulani. Kwa hiyo nao tunatumia fursa hii kuwaambia kwamba kesho wajitokeze kwa wingi pale mchana, lakini pia tutawajulisha kwa kupitia mawasiliano ambayo tumekuwa tukiwasiliana nao ili waweze kushiriki kikao kile, ili waweze kujua namna ambavyo mashindano yanaendeshwa.